Has a demand, and every demand has a season. Dictate a season.
Hallelujah.
So the demand in your life, whether negative or positive, dictate a certain season affecting your life. Kiswahili. Mahitaji unayopitia yanaashiria uko majira gani, maana kila mahitaji yanakuonyesha umefikia wapi kwenye maisha. Kila siku nikikuomba 50 inaashiria bado sijapata nguvu ya kujisimamia katika kiwango cha shilingi 50. Sasa nikifika kiwango cha 50 lazima nitafute rafiki anisaidieko. Twende polepole. Sasa tutaongea kuelewana. Sasa ni kama inatusaidia, maana mmekataa kutoa jasho. Pastor amewaruhusu mkaruka, lakini mmeruka kwa ungwana, hamkutoa jasho. Sasa upako unashuka sasa.
Amen.
Sasa every place has a demand, and every demand dictates a season.
Amen. Amen.
Tuendelee pole pole. Nimekwambia every place has a name. Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Sasa turudi kwenye Biblia. Biblia. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. Sehemu ya kwanza ambayo huyu mpendwa alitambua kuna Sayuni inayomsumbua. Kuna vitu vinavyoendelea Sayuni ambavyo mbinu yake ili afanye afanikiwe kwa ajili ya Sayuni, ama akiwa Sayuni ni asinyamaze. Naeleweka? Anakuja, ukisoma Biblia vizuri utaona imekuweka koma, yani kitengo tofauti lakini topic moja. Anakuja anasema, na kwa ajili ya Yerusalemu sitafanya nini? Sitatulia. Sehemu ngapi? Mbili zinazotatiza, ambao ni chanzo cha majonzi moyoni mwake. Akigeuka akiangalia Sayuni hasikii kama kuko comfortable, na akiangalia Yerusalemu haoni kama mambo yako sawa sawa. Amepata njia mbili zitakazomfanya apate vitu vilivyoko Yerusalemu na Sayuni. Anasema nini? Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Mpaka nini? Hata haki yake itakapotokezea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Kama taa iwakayo.
Amen.
Mali kukiwa na giza, taa ikitokezea utajua nani amelala kwenye hiyo chumba.